Mwambie, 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 mwambie. Kama una mifano ya Biblia, tumia mifano ya maisha yako. Namna ambavyo Mungu amefungua mlango pasipo na mlango, amefanya njia pasipo na njia. Come on, with your mouth declare it, declare his mighty name.
Hey!
Kwa maneno ya kinywa chako, kiri ukuu wake, kiri ukuu wake, kiri nguvu zake. Hey!
Amos!
Yuko mahali hapo. Come on, declare, declare, declare. Yeah! He's powerful.
Yes, we worship you.
He's mighty to save.
Yes, we worship you.
Hey!
Yes, we worship you.
He's a miracle worker.
Yes, tunakuabudu Bwana.
He's a chain breaker.
Hakuna kama wewe.
Nothing can stand before him.
Hakuna kama wewe.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru.
We worship the King of Glory.
Tunamwabudu mfalme wa utukufu.
We worship the Master of the universe.
Tunamwabudu Bwana wa ulimwengu wote.
We worship King of Kings and the Lord of Lords.
Tunamwabudu mfalme wa wafalme na Bwana wa.
We worship Jesus.
Tunamwabudu Yesu.
Jesus.
Yesu.
Ladies and gentlemen, put your hands together as you welcome the man of God, Apostle Onesimus Ndegi.
Mabibi na mabwana, piga makofi tunapomkaribisha.
A big, big clap. A big, big clap. A big, big clap. A big, big clap. Yes.
Naomba inua mikono yako miwili.
Lift up your hand.
Sema neno la shukrani kwa Mungu.
Speak a word of thanks to God.
Sema neno la shukrani kwa Mungu.
Give thanks to God.
Nasema sema neno la shukrani kwa Mungu.
Give thanks to God.
Paza sauti yako.
Lift up your voice.
Mwambie Mungu asante.
Say thank you to God.
Una mambo mengi ya kumwambia asante.
There are so many things that we should thank God for.
Yako mengi sana ya kumshukuru nayo.
There are so many things that we should thank God for.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa jioni ya leo.
Father, we thank you for this evening.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa penzi lako na uaminifu wako.
Thank you for your love. Thank you for your faithfulness.
Wewe Mungu umekuwa mwaminifu kwetu hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu.
You, Lord, you have been faithful to us, even when we were not faithful.
Nasema asante, tunakutukuza, tunakuhimidi.
We say thank you. We glorify you and we worship you.
Amen. Mpe Yesu utukufu.
Give Jesus the glory. Give him the glory.
Mpe utukufu, mpe mtukufu.
Give Jesus Christ the glory.
Amen. Geukia mtu mmoja mwambie karibu kwenye ibada ya jioni ya leo.
Welcome your neighbor to this evening service. Say welcome to the evening service.
Hebu karibisha mtu, karibisha mtu tu.
Welcome someone in a nice way, with a smile.
Changamka tu. Unaweza ukasimama pale ulipo, kwa nini uketi mapema? Simama tu, wengine vijana, simama pale ulipo kwanza.
Let's keep standing for now.
Kama ni Mkristo na una masikio unasikia, unasema simama kidogo.
So if they can't hear properly, tell them get up a little bit.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza.
Listen now.
Mpe jirani yako high five, lakini akiwa ameketi weka kwenye uso.
The person who is sitting, give your neighbor a high five, but if they are sitting down, give them on their face.
Mpe high five ya furaha. Hallelujah. Mshushie kwenye uso hapo. Jioni ya leo
This evening,
nataka kufafanua kitu kimoja kidogo
I want to explain something to you, just a little,
kwa ufupi sana,
briefly,
lakini naamini kitaeleweka.
but I believe that you will understand.
Nataka kuzungumza juu ya kitu kinaitwa zaka.
I want to talk about something called tithe.
Zaka imekuwa na mjadala mzito dunia nzima sasa hivi.
The tithe has become a great discussion all over the world, right?
Kwa wale ambao wanafuatilia mijadala ya kiroho, masuala ya kibiblia,
For those of you who follow these discussions about doctrine,
wahubiri mbalimbali
various teachers
wanang'ang'ana na jambo hili.
and preachers have been speaking about tithing.
Lakini na mimi nina hoja juu ya zaka.
And I also have something to say about tithe.
Zaka,
Tithe,
nataka nianze kwa kusema zaka sio sheria.
I want to say that the payment of tithe is not a law.
Sio sheria kwa sababu
It's not a law because
ilikuwepo kabla ya sheria.
it existed before the law came.
Haleluya.
Amen.
Sheria ya Musa imeikuta zaka.
The law of Moses, when it came, it found that tithe was already being done.
Kwa hiyo walihamisha kutoka kwenye zaka ya imani
So they moved tithing from paying tithe by faith and included it in the law.
wakaiweka kwenye sheria, na ikawa kama kutoza kodi.
And it became like a tax.
Haleluya. Okay, nilikuwa nimeandika notes zangu kwa lugha moja hapa.
I wrote my notes in,
Utaweka kwa Kiswahili.
I will translate to Kiswahili.
Nimejitahidi kuandika, mimi huwa siandiki notes.
I don't usually write notes.
Ninaweza tithing is a covenant transaction that gets God involved in what you are doing.
Fungu la kumi au kulipa fungu la kumi ni shughuli ya kiagano ambayo inamhusisha Mungu katika yale unayoyafanya.
Tithe belongs to God.
Fungu la kumi ni mali ya Mungu.
It is devoted to God.
Inawekwa wakfu kwa Mungu.
And it is to God to support ministries that feed you spiritually.
Na hiyo fungu la kumi inaenda kutia nguvu huduma ambazo zinakulisha kiroho.
Tithing is how to honor God with your money or your possessions.
Kulipa fungu la kumi ni namna ya kumheshimu Mungu na mali zako au pesa yako.
Actually, tithing is being faithful to what God has entrusted you with.
Kusema ukweli, kulipa fungu la kumi ni wewe kuwa mwaminifu na yale ambayo Mungu amekukabidhi mkononi au amekuamini nayo.
So it's not a law.
Sio sheria.
It is not a law.
Kulipa fungu la kumi sio sheria.
Na nataka kuprove jioni ya leo.
Now, tonight I'm going to prove it to you.
Nataka kuthibitisha kwamba zaka sio sheria.
I want to prove it to you that tithing is not a law.
Kwa uthibitisho wa kimaandiko.
By evidence from the scripture, I'll prove it to you.
Mbona mmenyamaza sana?
Why are you so quiet suddenly?
Semeni hata ameni basi. Tafikiri na watukana.
I'm not insulting you.
Tusome maandiko sasa.
Let's read the scripture now.
Malaki chapter 1, sura ya kwanza Malaki, niweke kuanzia mstari wa 6 pale.
Malachi chapter 1 from verse 6.
Kuanzia mstari wa 6 Malachi, mnasema Malachi. Una hebu okay, ni mengi. Umeweka nini? Mstari wa ngapi huo? Huo ni mmoja? Umejaa. Aya.
Malachi.
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Endelea mbele, atasoma baadaye. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharau. Mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka wala walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Sasa wewe utatafasiri nitakachokisema.
Verse. Okay.
Maandiko kila mtu atasoma kivyake.
Sasa hapa ameanza kuzungumzia sadaka.
Here he started to talk about offerings.
Tuna kuhusu sadaka,
Concerning offerings, if you read the scripture
ukisoma andiko hili ukafundisha juu ya utoaji wa sadaka,
and you teach concerning the giving of offering, nobody has a quarrel with you concerning offering.
hakuna mtu ana ugomvi na wewe, hakuna mtu anakupinga.
Nobody will oppose you.
Lakini Malaki sura ya kwanza hii
But this first chapter of Malachi, it continues.
inaendelea mbele kidogo. Nipe mstari wa 10.
Verse 10 of chapter 6, of chapter 1, sorry, Malachi. Malachi 1 verse 10.
Twende sura ya 3. Tapoteza muda sana. Ngoja niende nataka nitafute shortcut ya kufikisha ninapotaka. Twende sura ya 3.
Okay, I want to go a little bit faster, so please let's move to verse 3 of chapter 1.
Chapter 3. Chapter 3.
Oh, chapter 3.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa jinsi hiyo.
Malachi chapter 3 verse 10.
Mkanijaribu kwa jinsi hiyo. Kuamini kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Bring the entire tithe into the storehouse so that there may be food in my temple. Test me in this matter. Test me in this matter, says the Lord, who rules over all, to see if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you a blessing until there is no room for it all.
Mjadala uliopo
The discussion that is on is saying that tithing is a law
unasema zaka ni sheria kwa sababu inasema utoe ndio ubarikiwe.
because they are saying that you must pay your tithe before you are blessed.
Niwekee ya Kiswahili hapo tena. Tunataka tuangalie, sisi ni Waswahili.
I want to see the Swahili one.
Naomba tuangalie.
Look at it.
Hakuna mahala Biblia hapa kwenye Malaki imesema toa ndipo ubarikiwe.
There is nowhere that Malachi says, give your tithe and then you'll be blessed.
Andiko hilo hapo.
Look at the scripture.
Hakuna mahali imesema namna hiyo.
It doesn't say that.
Ila inasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
However, it says, bring the full tithe into the storehouse so that there can be food in my house. And test me in that way.
Ni jaribu, ni swala unataka au hutaki.
Test me, says the Lord. It is something that you, do you want it or don't you want it?
Hajalazimishwa mtu hapa.
Nobody is forced here.
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
He says, test me in this matter, says the Lord of hosts,
mjue kama
to see if not,
sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
if I will not open the windows of heaven and pour out a blessing until there's no room for it all.
Baraka ni nguvu ya Mungu ikuwezeshayo kufanikiwa.
Blessing is the power of God that enables you to succeed.
Sasa ukiwa na Kristo Yesu ndani ya maisha yako,
So if you have Christ Jesus in your life, you are already blessed.
tayari wewe umebarikiwa. Anachokisema
What he's saying in this scripture, what he's saying in this scripture
hapa ni kukuzidisha katika hizo baraka,
is to increase you in that blessing.
kwamba wewe utoae zaka kamili,
That you who gives the entire tithe, he
yeye atafungua madirisha mbinguni na kukumwagia kiasi cha kufurika ukose mahala pa kuziweka.
will open the windows of heaven and pour out for you an overabundant blessing. There will be no room for all that blessing.
Haimaanishi wewe huna baraka, unazo ndio, lakini anazungumzia habari ya utoshelevu upitao.
It doesn't mean you don't have blessing. You already have blessing. But he's talking about abundance that is overflowing. That's what he's talking about here.
Tuko sawa? Sasa
Now,
zaka
tithe
ni mali ya Mungu.
is the property of God.
Hebu tuende mstari wa 11.
Let's go to verse 11.
Ngoja uone.
You'll see it.
Kabla haujasoma hili andiko,
Now, before you read the scripture, look very well.
angalia vizuri. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, kwa ajili yenu mtoao zaka.
I will rebuke the devourer for you who pay your tithe.
Nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala
I will rebuke the devourer so that he will not ruin the produce of your land or the vine
mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
in your field will not fail to produce fruit, says the Lord of armies.
Mstari unaofuata.
The following verse.
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
All nations will call you happy, for you indeed will live in a delightful land, says the Lord who rules over all.
Unajua sheria maana yake ni kitu ambacho umeambiwa ufanye ili ujipatie haki, kujiletea haki kwa bidii yako.
You know, the law means something that you are told to do so that you can get your right. To get your right by your effort.
Zaka haileti haki yoyote ndani yako,
But tithe does not bring any right into your life.
lakini matokeo yake yanaonekana.
However, the results are visible.
Amesema hivi, ukitoa zaka kamili, mimi Mungu nitamkemea alaye.
He says this: if you give the entire tithe, I, God, I will rebuke the devourer.
Namkemea, ni Mungu anamkemea,
God himself rebukes the devourer.
na huna mamlaka ya kumkemea wewe,
You don't have authority to rebuke the devourer yourself. You don't have.
huna mamlaka hayo, na wala hakemewi
You don't have that authority. And the devourer cannot be rebuked.
kwa sababu mmemwomba Mungu amkemee.
He can't be rebuked because you've asked God to rebuke him.
Hakuna maombi ya kumwambia Mungu amkemee alaye.
Oh, there's no prayer that asks God to rebuke the devourer.
Unapotoa zaka,
But when you pay your tithe,
yeye unakuwa tayari umemwachia Mungu kumkemea alaye.
it means you have released God to rebuke the devourer.
Na yule anayeitwa alaye
And that devourer,
hachagui, haumchagulii ale nini.
the devourer, you can't choose what he eats from your life.
Anaweza kuamua kula ndoa yako, anaweza kuamua kula afya yako, anaweza kula mazao, nani, mshahara, kazi yako, anaweza kula chochote.
He can devour your marriage. He can devour your health. He can devour your job. He can devour anything.
Kwa hiyo ina maana tuna wajibu wa kufanya.
It means we have a responsibility.
Baada ya Yesu kufa msalabani,
After Jesus dying on the cross,
neema tuliyopewa haimaanishi tuishi bila utaratibu.
the grace that we've been given doesn't mean we should live out of order.
Kwa hiyo neema ile inatuambia na sisi tufanye kazi, tujiungamanishe kwenye kazi ya Kristo aliyofanya msalabani.
So that grace tells us that we also must work so that we can join into the work that Jesus did on the cross.
Na moja ya mambo hayo ni kutoa zaka.
And the beginning of all this is to pay your tithe.
Alafu amesema hivi, toweni zaka kamili.
And then he says this: give the full tithe.
Naomba usikize vizuri hapa.
Listen carefully.
Amesema toa zaka kamili.
He says, pay the complete tithe.
Kinachoanza kabla ya kutoa sadaka na zaka
The first thing that starts before you're paying your tithe and giving offerings is you loving God.
ni wewe kumpenda Mungu. Sawa?
That's the foundation.
Hautakiwi kutoa sadaka au zaka
You are not supposed to give any offering or pay tithe by being forced or by being threatened.
kwa kulazimishwa wala kutishwa. Ingawaje matokeo ya kutoa au kutokutoa hutayakwepa.
Although you cannot escape the consequences of paying your tithe, and you cannot also escape the consequences of not paying your tithe.
Semeni hata amen. Nyie wote hamtoi zaka.
So all of you don't pay your tithe in your churches.
Mbona mmekasirika?
Why are you angry?
Na waudhi.
Am I making you angry?
Amesema leteni zaka ya namna gani?
He says, bring the full tithe.
Nataka kuzungumzia hilo neno kamili sasa.
I want to talk about the full tithe.
Zaka kamili
The full tithe
ni 10% ya kipato chako
is 10% of your income,
plus
jumlishana,
100%
100% of your heart.
ya moyo wako. Zaka kamili.
That's the full tithe.
10% of your income plus 100%
Asilimia 10 ya kipato chako, jumlisha na 100% ya moyo wako.
your heart. Lazima unampenda, unatoa kwa kupenda, kwa kufurahi.
You have to give because you love God, because you are happy to do it so.
Na tatizo la zaka,
The problems of tithing.
hii ni kanuni kidogo na utata.
This is a principle that has a couple of issues.
Kama unapata 100,000, unapata 100,000, ina maana unatakiwa utoe 10,000.
If you get 100,000, it means you are supposed to give 10,000, pay 10,000 as tithe.
Hata ukitoa kwa furaha namna gani, lakini ukitoa 9,000
But even if you give with all the joy and you give only 9,000 out of the 100,000, it's zero.
ni zero. Kwa sababu nusu kutii ni sawasawa na kutokutii.
Because half obedience is equal to no obedience.
Hapo tupo?
Are we together?
Nasema hapo tupo.
Are we together?
Unajua unaweza kujiona una maisha fulani
You may see that you have a certain kind of life
kwamba unaweza una kanyumba kako, una kagari kako, una vihela hela vyako, unaweza kubadilisha mboga, watoto wanasoma shule.
because you have your own house, you have your own cars, you have your own money, you can change your food, your children are going to good schools.
Kama ungekuwa ni mwaminifu kwenye zaka,
If you had been faithful in tithing,
ungekuwa mara 1000 ya hapo.
you would have been 1,000 times better positioned than you have now.
Mkristo hatakiwi kuishi maisha ya budget.
A Christian is not supposed to live a life that is based on a budget.
Hatakiwi.
He's not supposed to.
Nyumbani kwangu, tangu nimeoana na mke wangu,
In my house, since I got married to my wife,
hatujawahi kukaa chini na kubudget chakula cha mwezi.
we've never sat down together to budget, oh, we're going to eat X amount of money this month.
Nina mashahidi wako hapa.
I have witnesses here.
Na watoto wangu wa kuzaa hapa.
My children, my son is here.
Na watoto wangu wa kiroho hapa.
I have my spiritual children also here
Walikuwa kila nyumbani kwangu.
who used to eat in my house.
Nilikuwa na timu yangu ya praise and worship kama hivi, walikuwa wanakula nyumbani kwangu, mmoja wapo au hapo.
I used to have a praise and worship team.
Walikuwa wanakula, Wanapika sufuria lisilokuwa na idadi.
One of them is here. They used to cook a large pot of food and the team used to eat.
Kila mmoja anakwenda kuchota kwa wakati wake anakula.
And everyone used to take as much as he wanted to eat.
Ndio maana watoto wangu mara ya kwanza walivyokwenda boarding school,
That's why when my children first went to boarding school,
waliporudi, walipofunga shule wakarudi nyumbani, utafikiri walikuwa wamelazwa.
when they came back from boarding school, It was as if they had fallen asleep.
Walikonda.
Because they were so skinny from school, from boarding school.
Yaani hawajazoea maisha hayo.
Because they were not used to eating the little food from the school.
Ya kupimiwa hivi.
They were not used to eating small food, amount of food.
Zaka
The tithe
ni kupimwa uaminifu wako.
is there to measure your faithfulness.
Na nataka nikuonyeshe zaka ilivyo na utata hapa.
I want to show you the issues surrounding tithing.
Hallelujah.
Amen.
Nasema hallelujah.
Amen.
Ukipata 100,000,
When you get 100,000,
zaka ni shilingi 10,000.
The tithe is 10,000.
Kwa wale ambao wanatoa zaka lazima watakuwa wamepitia huu mtego kama mimi.
For those who have been paying tithe, maybe they fell into this trap like myself.
Unakaa chini labda mezani pale.
You sit on the table, maybe you sit down.
Unaweka 100,000 pale.
And you put that 100,000 there.
Unachukua 10,000 unaiweka kando.
Then you take 10,000 and you put it aside.
Hapa zinabaki 90,000.
It's remaining 90,000 over here.
Cha ajabu.
The strange thing
unaona 10,000 nyingi kuliko 90.
is that you think that that 10,000 is so great, even bigger than this 90,000.
Wangapi waliokutana na hicho kitu?
How many people have experienced that?
Thank you Jesus.
Thank you.
Yani 10,000 inakuwa kama nyingi kuliko 90,000.
People are telling the truth. That 10,000, 10% which you put aside looks bigger than the 90,000 remaining.
Hapo ndipo ujue kuna mtego.
That's where you should know there's a trap.
Hapo ndipo kuna udanganyifu hapo.
You know there's deception.
Zaka ni muhimu sana.
Tithe is very important.
Mungu anapokupa kipato, ndani ya hicho kipato huwa ameweka 10% yake.
When God gives you any income, inside that income, He has put his own 10%.
Anapima uaminifu wako.
He is testing your faithfulness.
Wachungaji wangu huwa wanatoa zaka kwangu.
My pastors tithe to me.
Wale wanaotoa zaka kamili,
Those who give the complete tithe, those who are faithful, you can see how they're going.
wale ambao ni waaminifu, unaweza ukawaona tu wanavyoenda. Utawaona tu wanavyoenda.
You can see how they are growing.
Wale ambao wana sita sita, wale wana sita sita, hakika wanang'ang'ana na maisha vibaya.
Those who give half and half, I tell you, they struggle in life.
Wanang'ang'ana.
They struggle.
Ni kazi ngumu kutoa zaka,
It is a difficult job to pay the complete tithe.
kwa sababu lazima unampenda Mungu.
You have to love God first.
Kama humpendi Mungu, zaka ni mtego.
If you don't love God, paying of tithe is a trap.
Zaka ni mtego.
It's a trap, really.
Mpaka hapo tunaelewana?
Do you understand what I'm saying?
Sasa nataka tu kuthibitisha
So I just want to prove
kwamba zaka sio sheria.
that tithing is not a law.
Hicho tu. Nataka kuthibitisha hapo kwa maandiko.
That's all. I just want to prove that it's not under the law.
Weka Wagalatia sura ya 3.
Galatians chapter 3,
Mstari wa 13 na wa 14.
Verse 13 and 14.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, because it is written, cursed is everyone who is hung on a tree.
Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
In order that in Christ Jesus, the blessing of Abraham would come to the Gentiles, so that we could receive the promise of the Spirit by faith.
Unasikia maneno hayo?
Do you hear these words?
Ameondoa. Rudisha ile he. Ili kwamba baraka ya Ibrahim Itufikirie
In order that the blessing of Abraham in Christ Jesus Would come to the Gentiles.
mataifa. Sasa nisikilizeni vizuri hapa.
Listen to me carefully.
Angalia hilo andiko vizuri.
Look at it carefully.
Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa.
So that that blessing of Abraham would come to the Gentiles.
Yesu Kristo alipoenda msalabani,
Jesus Christ, when he went to the cross, He dealt with sin.
alishughulika na dhambi. Sawa sawa?
True?
Lakini kuna baadhi ya mambo pia pale msalabani
However, there are some things that there on the cross,
hayakuwahusu Wayahudi.
Those things didn't concern the Jews.
Hili andiko, kazi hii ya hili andiko
The job of this scripture
haliwahusu Wayahudi.
Doesn't concern the Jews.
Linatuhusu sisi mataifa.
The purpose of this scripture is about us, the Gentiles.
Unajua wale Wayahudi ni wana wa Ibrahimu wa damu.
You know, the Jews, They are blood relatives or children, Descendants of Abraham.
Kabisa. Wametokana na yeye.
By blood, they came from him.
Kwa wana haki ya kurithi.
So they have a right to inherit From Abraham.
Kwa Ibrahim. Sawa sawa?
Right?
Sisi hatuna muunganiko wa damu na Ibrahim.
You and I, We have no blood relation with Abraham.
Kwa hiyo Kristo Yesu alimwaga damu msalabani.
Now, Christ Jesus shed his blood on the cross.
Damu ile ya Kristo akatuungamanisha na Ibrahim.
By the blood of Christ, he joined us to Abraham And made us children of Abraham.
Akatufanya kuwa watoto wa Ibrahim. Na ili urithi kwa mtu,
Now, in order for you to inherit from anyone, You must be born by that person, By his blood.
lazima uwe umezaliwa. Damu yake. Ndio maana hebu weka mstari wa 29 hapo hapo, mstari wa 29 weka hapo.
Put verse 29.
Mstari wa 29 weka hapo.
Verse 29.
Mstari wa 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
It says, and if you belong to Christ, If you belong to Christ, then you are Abraham's descendants, heirs according to the promise.
If you belong, yes. Yaani kama wewe ni mtoto wa kama wewe ni unamilikiwa na Kristo, kama ni mali ya Kristo, umefanyika kuwa mtoto wa Ibrahim.
If you belong If you belong to Christ, if you are his property, Then you are made Abraham's descendant.
Kwa ile damu ya Kristo inakufanya uzaliwe na Ibrahim.
Now, so by the blood of Christ, We are made to be born by Abraham so that we can have the right to inherit, to be an heir of Abraham.
Uwe na haki ya kurithi kwa Ibrahim. Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo ambayo nikisoma Biblia yananichanganya.
There are some things that get me confused when I study the Bible.
Kuna vitu ambavyo Mungu aliachilia kwa Ibrahim
There are some things that God released to Abraham,
hauvipati hata kwa huyo Yesu mwenyewe.
But they didn't come even to Christ. You didn't get them from Christ.
Yaani yeye anatuqualify sisi. Yeye anatupa sifa ya kurithi kwa Ibrahim.
Jesus Christ gives us the qualification to inherit from Abraham.
Yaani bila kupitia kwa Kristo zile baraka za Ibrahim huzipati.
Without passing through Christ Jesus, the blessings of Abraham can never be yours.
Hapa sinaeleweka?
I hope you understand.
Hapa naeleweka?
Do you understand me?
Sasa swali linakuja.
Now, there's this question.
Kumbe
It turns out
Kristo alituokoa alafu akatuchukua, akatuungamanisha kwa Ibrahim.
that Jesus Christ saved us. Christ saved us and took us And joined us to Abraham.
Kwa ili wewe urithi baraka za Ibrahim,
So in order for you to inherit the promises, the blessing of Abraham,
unapaswa kuyaishi maisha ya Ibrahim.
You must live the kind of life that Abraham lived.
Ibrahim hakuishi wakati wa sheria.
Abraham, He didn't live during the time of the law.
Hakuishi kwa sheria.
He didn't live under the law.
Aliishi kwa imani.
He lived by faith.
Kwa maana nyingine Ibrahim sio mtu wa agano la kale.
In other words, Abraham was not of the Old Testament.
Ukisema agano la kale unasema sheria.
Because the Old Testament is talking about the law.
Ibrahim hakuishi kwenye agano la kale.
Abraham didn't live under the Old Testament.
Aliishi kwa imani.
He lived by faith.
Na alifanya mambo kwa imani.
And he did all he did by faith.
Ndio maana anaitwa baba wa imani.
That's why he's called the father of faith.
Kwa hiyo hakuishi katika sheria.
He didn't live under the law.
Sasa ili kukuonyesha kwamba kumbe hii zaka sio sheria,
So to show you that tithing is not a law, Follow me.
nifuate. Hallelujah. Nasema hallelujah.
Amen.
Anasema maneno haya.
Says this one.
Weka Waebrania 7:4 hapo. Waebrania. Niweke kwanza Waebrania sura ya 7 ile.
Hebrews chapter 7 verse 4.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
But see how great this man must be if Abraham, the patriarch, gave him a tithe of his plunder.
Kwa Ibrahim alitoa zaka.
So Abraham paid tithe.
Hakuna mtu alimlazimisha Ibrahim kutoa zaka.
Nobody forced Abraham to pay tithe.
Penzi la Mungu ndani yake.
The love of God inside him.
Na hiki ni kipimo cha wewe kumpenda Mungu.
And this is the test for you, of your love.
Unatoa zaka bila kusukumwa.
Is you pay your tithe without being pushed.
Ingawaje ukikataa kutoka hukwepi matokeo.
If you refuse to pay, you will not escape the consequence.
Kwa hiyo Ibrahim akatoa zaka.
So Abraham paid his tithe.
Na hebu weka mstari wa 7, wa 8, wa 9, hebu weka wa 9 ule.
Put verses 8 and 9,
Tena yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Mstari wa 10. Weka mstari wa 10.
verses 9 and 10.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedek alipokutana naye.
And it could be said that Levi himself, who receives tithes, paid a tithe through Abraham, for he was still in his ancestor Abraham's loins when Melchizedek met him.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie sasa Mwanzo sura 14 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Look at Genesis chapter 14, verse 18.
18 through 20. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai kama ninavyowapa sasa hivi yani. Sawa sawa? Yaani kama ninavyowapa sasa hivi. Akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alafu akasemaje? Akambariki akasema, Abraham abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Alafu ikawaje? Akasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Genesis 14, 18 to 20. Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine, as I'm giving to you now, bread and wine. And he was a priest to God Most High. Verse 19, he blessed him and said, Abraham is blessed by God Most High, creator of heaven and earth, and blessed be God Most High, who has handed over your enemies to you. And Abraham gave him a tenth of everything.
Umesikia maneno hayo? Akampa nini?
Gave him a tenth of everything.
Fungu la 10 la kila
A tenth of everything.
na vitu vingapi?
Everything.
Vyote. Sasa kuna huu mjadala unasema, Abraham alitoa kwenye zile nyara alizoteka.
Now there's a discussion. Some people are saying, oh, he gave part of the plunder, part of the goods he won.
Hoja ya kitoto kabisa hiyo.
That is a very childish view.
Kwani mimi najua pesa zako unatoa wapi?
Do I know where you get your money from?
Hata sadaka yako unajua pesa zako unapata?
Do I know where you get your offering from?
Sio wajibu wangu kujua pesa zako unatoa wapi.
It's not my responsibility as a pastor to know where your money for offering and tithe is coming from.
Kazi yako ni kutoa zaka.
Your job is to pay the tithe.
Na ukiona Ibrahim alitoa zaka ikawa recorded,
And if you see that Abraham paid the tithe and it was recorded in the Bible,
haiwezekani ikawa ndio mara ya kwanza.
I don't think it was the first time. It's not possible that it was the first time he paid.
Ulikuwa ni mtindo wake wa maisha.
It was his lifestyle.
Tunaona wakati anamtoa Isaka,
We saw the day that he gave his son Isaac.
Isaka anamuuliza, Baba, mimi naona kuni, naona kila kitu, mwana kondoo yuko wapi?
Isaac asked him, Dad, I can see the wood. I can see everything. Where is the sacrifice?
Huo ni ushahidi kwamba hata Isaka alikuwa anajua nini maana ya dhabihu.
That is an evidence that even the son, Isaac, knew the meaning of a sacrifice, which his father was going to give.
Ibrahim aliwahi kuiombea Sodoma na Gomora.
Abraham once prayed for Sodom and Gomorrah.
Tunaona ile intercession anayoifanya.
He was an intercessor.
Nionyeshe sehemu nyingine aliyofanya intercession.
Show me any other place where he did intercession.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kuomba.
Was that the first time he prayed?
Kwa hiyo kutoa Ibrahim alivyotoa zaka hapa ilikuwa mara ya kwanza.
Do you think that this was the first time that Abraham was paying tithe?
Alafu mtu anakurupuka anasema, "Ona alitoa mara moja tu." Yaani unataka kila kitoa wanaandika.
Some people argue that Abraham only paid once.
Hii ilikuwa na sababu.
No, there's a reason for this record. It wasn't the first time he was paying or the last.
Watu mnadanganywa ukisoma kwenye mtandao.
If you read on the internet, people are deceived.
Basi unakuja hutaki kusikiza hata mchungaji wako tena.
When you come to church, you don't want to listen to your pastor again.
Wanasema anafundisha sheria.
You say, your pastor is teaching the law.
Nionyeshe sheria kwenye hili.
Is there any law here?
Nimesoma kwenye Torati mimi hapa.
Did I read from the law?
Wewe unaonyesha kitu kingine hapa.
Let me show you something else here.
Na hiki kikikushinda nachokuonyesha tena.
And if you fail in even this one that I'm going to show you now,
Wewe tukutupilie mbali tu.
Then we have to just forget about you.
Mwanzo 30
Genesis chapter 30, verse 43.
mstari wa 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda.
In this way, the man Jacob became extremely prosperous. He owned large flocks, male and female servants, camels and donkeys.
Niwekee sura ya 31 mstari wa 7 mpaka 12.
Put chapter 31,
Verse 7 through 12.
Verses 7 to 12.
Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa milia milia, wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Mstari wa 10. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka.
But your father has humiliated me.
11, ngoja nimalize 11.
Sorry.
11, twende. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inuka basi macho yako ukaone, Inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wa milia na madoadoa na marakaraka. Twende mstari wa 12. Wa 13. Wa 13. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Genesis 31 verse 7 up to 13.
Unataka kusoma yote? Atasoma. Ngoja nianze kuzungumza.
Okay.
Tuokoe muda.
Okay.
Hilo sio atasoma tu.
So you can read it yourself. Genesis 31 from verse 7 up to verse 13.
Ngoja nikupe story hapa.
Let me tell you what happened.
Yakobo anakimbia ndugu yake Esau
Jacob was running away from his brother Esau
kutoka nyumbani kwa baba yao Isaka.
from the home of their father Isaac.
Anakimbia kwenda kwa mjomba wake Laban.
He was running away to his uncle Laban.
Akafika mahala
And he got somewhere
akapumzika hapo.
and he rested there.
Na akamuomba Mungu.
And he prayed to God.
Akamwambia Mungu,
He said to God,
nakokwenda huku,
as I'm going to my uncles,
ukinifanikisha,
if you make me prosperous, and you protect me,
ukanilinda, ukanipa nguo ya kuvaa,
and you give me clothes, clothes and money, and you give me property, and you give me success,
ukanipa pesa, ukanipa mali, ukanifanikisha, nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote.
He said, God, I will give you 10% of everything that you give me.
Nitakutolea zaka.
I will pay tithe. I will give it to you.
Na pale mahala palikuwa panaitwa Uzu.
And that place was called Uz.
Uzu, si Uzu, Uzu. Uzu. Yeye akapabadili akapaita Betheli.
And Jacob changed the name of that Uz to Bethel.
Kwa sababu anasema alimuona Mungu pale.
Because when he slept at night, he saw a ladder.
Akasema hapa pataitwa Betheli.
He said, this place shall be called Bethel, the house of God.
Lakini huko nyuma palikuwa paitwi Betheli.
Before that time, it was not called Bethel.
Yeye Yakobo ndo anapaita Betheli.
It was Jacob that renamed the place Bethel.
Alipomaliza akaondoka.
And when he finished, he left.
Sasa Mungu amemfanikisha.
Now, God prospered him.
Kampa wake.
He gave him wives, gave him property, he protected him, and gave him great wealth.
Kampa mali, kampigania, kampa utajiri. Mungu alivyoona Yakobo sasa amestawi,
When God saw that Jacob was qualified now, he came.
akaja. Angalia Mungu anachomwambia.
And look at what God said to him.
Weka mstari wa 13 ule.
Go to verse 13.
Akasema, mimi ni Mungu wa Betheli.
I am the God of Bethel.
Huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Where you poured oil on the stone marker, sacred stone.
Nadhiri yake alisema atatoa fungu la 10.
And you made a vow to me, saying that you paid a tithe.
Aliweka nadhiri.
He made a vow to pay tithe.
ya zaka Sasa Mungu ameona jamaa ameshafanikiwa.
And God now notices that this guy has prospered.
Mungu mfanya biashara mzuri.
God is a great businessman.
Anakuja anamwambia sasa, mzee, mimi ni Mungu wa pale Betheli.
And then he comes and says, I am the God of Bethel. I am the God of that place, Bethel.
Unakumbuka ule mshiko?
Do you remember that story?
Lete.
Bring what you promised, Jacob.
Na alijua Yakobo hawezi kutoa zaka akiwa kule.
And he knew that Jacob would not pay tithe as long as he was with Laban.
Anamwambia ondoka urudi kwenu, ili uwe na nafasi ya madhabahu ya kunitolea zaka.
He told him, now leave this place immediately so that you will have a platform or a pulpit to pay tithe to God.
Kwa Mungu anataka zaka.
God wants the tithe.
Anamkumbusha mwenyewe.
God reminded Jacob himself.
Unaweza kuona hii kitu?
Can you see it? It's in verse 13.
Sasa maswali yanaibuka.
Now there are questions.
Sasa hii zaka nikipata mshahara natoa kwenye gross au net?
Now this tithe now, if I get my salary, should I pay on my gross salary or the net which I receive?
Na mimi nakuuliza swali.
And I want to ask you, the tax of the government,
Kodi ya serikali inakatwa kwenye gross au kwenye net?
do they cut it from your gross salary or only from the net?
Ha? Naeleweka hapa jamani?
Are we together?
Nasema ninaeleweka.
Are we together?
Zaka hutolewa kwa upendo.
Tithe is paid to God in love.
Yeah, it has to be given out of love.
You have to, lazima utoe kwa upendo.
Kwa upendo.
You give it out of love.
Unatoa 10% ya pato lako,
You give 10% of your income,
lakini 100% ya moyo wako.
but you give 100% of your heart along with it.
Na Mungu akubariki sana.
And God will bless you.
Mungu akubariki.
God bless you now. God bless you.
Kama ulikuwa hutoi zaka
If you were not a payer of tithe,
kwa sababu yoyote ile iwayo,
for any reason whatsoever,
umejimaliza mwenyewe.
you finished yourself.
Unajua,
You know,
nimesikia Wakristo wakiomba kila wakati, tuna wachawi, nguvu za wachawi.
I've heard Christians praying against the power of witchcraft.
Hakuna mchawi anayekuweza kama hutajiroga mwenyewe.
There is no witch that can harm you like the way you harm yourself.
Kama wewe hujirogi,
If you don't witchcraft yourself,
hakuna mchawi anaweza kuroga.
there is no witch outside that can harm you.
Maisha yako, ndio maana jana nikamwambia wewe ni nabii mzuri wa maisha yako.
That's why I told you yesterday, you are the best prophet for your life.
Kuliko wewe ndio nabii bora wa maisha yako, maisha wewe mwenyewe ndio nabii.
You are the best prophet for your own life.
Kwa unaweza kuyatengeneza maisha yako
So you can make your life good or you can spoil your own life.
au kayaharibu. Toba ya jambo hili
The repentance in this issue is to start paying your tithe.
ni kuanza kutoa zaka. Ndio toba yake.
That is the only way you can repent.
Ni kuanza kutoa zaka.
Start paying your tithe.
Habari ya kuenda si hii ni sheria.
Stop saying it's the law.
Hii ni nini? Uongo mtupu.
That's a lie. It's not the law.
Hapa sijasoma kwenye Torati hata andiko moja.
I've not read any part of the law in the Bible.
Na sisomi huko.
And I'm not going to read the law in the Bible.
Zaka sio sheria.
Tithe is not the law.
Narudia.
I'm going to repeat.
Zaka sio sheria.
Payment of tithe is not a law.
Sina maombi ya kukuombea.
I have no prayer to pray for you.
Labda kesho jioni
Maybe tomorrow in the evening session,
kuna kitu nitazungumza hapa.
there's something I'm going to say here.
Kile ndo tutaomba.
And then we will pray together.
Lakini hii unaamua mwenyewe.
But you have to decide by yourself.
Mimi nalipa zaka
I pay my tithe,
na matunda yake nimeyaona.
and I have seen the results.
Nalipa zaka mimi.
I pay my tithe,
Matunda nayaona.
and I see the fruit thereof.
Lakini wachungaji mlioko hapa naomba mnisikilize wapendwa.
Please listen to me, you pastors who are here.
Nyinyi ni watumishi wa Mungu.
You are servants of God.
Usithubutu kuambia watu watoe zaka kama wewe hutoi.
Do not dare to tell members in the church to pay tithe when you yourself, you don't pay.
Usithubutu.
Don't try it.
Utakuwa unakosea sana.
You will be making a great mistake.
Ukianza kutoa zaka,
But when you start to pay your tithe, the members will also pay.
watu watatoa. Kila mtu huvuna alichopanda.
Everyone reaps what they sowed, what they planted.
Ukipanda bangi usitegemee kuvuna mchicha.
If you plant something else, if you plant tomatoes, don't expect to reap.
Sema bangi.
Oh, bangi. If you plant ganja, don't expect to reap tomatoes.
au marijuana.
If you plant marijuana, don't expect to reap tomatoes or rice.
Haleluya. Jina lingine la ganja, umesema ganja.
Ganja, marijuana, weed, weed.
Marijuana alafu weed ile hiyo kiboko hiyo. Alafu lingine
Sijui.
Jamaican cigarette.
Up.
Msokoto wake unalingana na hii microphone. Ni akipiga unaona unaanza kuona kama umepaa.
Kuna swali, anauliza swali.
Unavuta bangi. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja alivuta bangi zamani tukiwa wadogo.
There's one of my friends who smoked weed when we were young.
Alafu ghafla akaanza kuita, "Mama, shuka kwenye bati mama, utaanguka."
Suddenly, he started to say, "Baba, Daddy, get off the roof. Or Mom, get off the roof."
Mama yake anang'ang'ana, hivi tumshikilie.
Because he had smoked, his head had...
Anataka kupanda kumshusha mamake kwenye bati.
So he wanted to go on the roof to get his mom down, but his mom was not there.
Na ndio nikajua hii kitu sio ya kawaida hii.
That was when I learned that weed is bad.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Kuna kitu tumejifunza?
Have you learned anything?
Unafikiri utabadilika?
Do you think that you can change?
Utakubali kudanganywa tena?
Will you accept deception from people again?
Wana maelezo mazuri watu wengi sana.
Many people have a great explanation.
Mimi sina maelezo mazuri.
I don't have maybe a good explanation,
Ila nimekupa maandiko.
but I've given you scriptural evidence.
Kama Mungu anaturudisha kwa Ibrahim
If God returns us to the picture of Abraham, Abraham who paid tithe,
ambaye alitoa zaka, unaikataaje zaka?
how can you refuse it?
Then ukikataa zaka aliyotoa Ibrahim, kataa na imani aliyoishi.
If you refuse the tithe that he paid, then refuse also the faith that he lived. Don't accept his faith and refuse the tithe.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
I'm done.
There is something that you need to understand.
Kuna kitu ambacho unatakiwa kukielewa.
This camp meeting is for our eyes to be open.
Kongamano hili ni kwa ajili ya macho yetu kufunguliwa,
Both pastors and the people.
wachungaji pamoja na watu wote,
Because we are denying ourselves of our right
kwa sababu sisi tumejinyima haki zetu wenyewe
by not doing that which is correct.
kwa kuto kufanya kile kilicho sahihi.
This is not, I didn't give anybody the subject to speak about.
Sijampa mtu yeyote somo la kuzungumzia,
It's just a visitation.
ni kujiliwa tu,
And that is the title.
na hiyo ndio kichwa cha mada.
But they are moved by the Spirit of God to tell us what we need to know for us to come out of where we are.
Lakini wameongozwa na Roho wa Mungu kutuambia kile tunachotakiwa kukijua ili tutoke pale tulipo.
Not all of you are members of KLY.
Si ninyi nyote ni washirika wa KLY.
What you have heard is not for only KLY members.
Kile ulichosikia si kwa ajili ya washirika wa KLY, ni kwa ajili ya kila mtu, sisi sote.
It's for everybody. All of us. As the man of God said,
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema,
I received a message today
nilipokea ujumbe leo
about the problem that is going on concerning that matter of tithe.
kuhusiana na shida inayoendelea kuhusiana na hilo swala la zaka.
It's a big problem.
Ni tatizo kubwa.
And I said, God, what is going on?
Nikasema, Mungu, nini kinaendelea?
You know what God told me? This is what he told me.
Unajua nini Mungu aliniambia? Hichi ndicho alichoniambia.
He said, haven't I told you that the devil will use you people to fight yourself?
Akasema, mimi je, sikukuambia kwamba shetani atawatumia ninyi watu mgombane?
Will use you people.
Atawatumia ninyi.
Meaning that the devil will use the men of God to fight each other.
Akimaanisha kwamba shetani atawatumia watumishi wa Mungu kugombana wao kwa wao.
Because the devil is really mad
Kwa sababu shetani ana hasira.
about the church.
Ana hasira juu ya kanisa.
Because the church, many churches are growing very big.
Kwa sababu makanisa yanakuwa na yanakuwa makubwa.
There are churches that the bank is going to borrow money from them.
Kuna makanisa ambayo mabenki yataenda kuwakopa hela.
The bank is going to borrow money from them.
Benki itaenda kuikopa kanisa.
Are you hearing me now?
Unanielewa?
The government, they do not know what to do about them.
Serikali hawajui cha kufanya kuhusiana nao.
So the devil is angry
Kwa hiyo shetani ana hasira
because the gospel is being propagated.
kwa sababu injili inaenezwa.
So this is a strategy to stop the expansion of the kingdom business.
Kwa hiyo huu ni mkakati ili kuzuia kupanuliwa kwa kazi ya ufalme.
So we are the one to rise up
Kwa hiyo sisi ndio tunaotakiwa tuinuke
and follow the truth, not the mind of men.
ili kuifuata kweli na sio mawazo ya wanadamu.
There's a big man of God. Sorry, I need to say this.
Kuna mtumishi mkubwa wa Mungu, samahani niseme ile,
They started apologizing.
ambaye ameanza kuomba msamaha.
I'm sorry for teaching about tithes
Nisameheni kwa kufundisha mambo ya zaka na kuchukua zaka.
and collecting tithes. Please, all of you forgive me.
Tafadhali ninyi nyote mnisamehe.
I wrote to him.
Mimi nilimwandikia
I said, if you need forgiveness for people to give you tithes,
nikamwambia, kama unataka msamaha kwa watu kukupa wewe zaka,
return all the tithe that you have collected.
warudishie zaka zote ulizowahi kuchukua.
This person that is talking has more than 5 jets.
Huyu mtu anayeongea ana ndege zaidi ya 4, ana ndege zaidi ya 5,
5 jets. Houses, different places in the US.
ana manyumba maeneo mbalimbali Marekani,
Millions of dollars in their account.
ana mamilioni ya dola kwenye akaunti yao.
Then he started to talk.
Alafu anaanza kuongea.
I wrote to him, but he didn't answer.
Nilimwandikia lakini hakujibu.
Listen to me.
Nisikilize.
Let the church arise.
Kanisa na liinuke.
We are the one that will rise up.
Sisi ndio tunaotakiwa kuinuka.
Or else, I am saying this, or else, after 20 years, there will no more be Christian, the real Christianity.
Vinginevyo, nasema hivi, vinginevyo baada ya miaka 20 hakutakuwa tena na Ukristo halisi.
They want to kill this move of God.
Wanataka kuua huu mtembeo wa Mungu
But they are not, if they can't do it,
kwa sababu hawawezi kufanya,
because of the promise that the master gave himself.
kwa sababu ya ahadi ile ambayo Bwana amewapa.
Jesus said, I will build my church,
Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu
and the gates of hell shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu hayatalishinda.
It doesn't matter who is standing.
Haijalishi nani anasimama.
Listen to me.
Nisikilize.
All of you that are from this church, not so long, I told you maybe about 2 weeks ago,
Ninyi ambao ni wa hili kanisa, niliwaambia hivi karibuni kama wiki 2 zilizopita,
I said, God can use a bishop against your destiny.
nikasema
I mean, this devil can use bishop against your destiny.
shetani anaweza akamtumia hata askofu kinyume na hatima yako.
Can use anybody.
Anaweza kumtumia mtu yeyote.
You think the devil will just come like himself, oh, with a long tail and two horns and talk to you? You won't listen now.
Unafikiri shetani atakuja kwako na mapembe pamoja na mkia mrefu aongee na wewe, hutamsikiliza.
Listen to me.
Nisikilize.
Let's rise up and shine.
Tuinuke na tuangaze.
Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
Inuka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
You are children of destiny.
Ninyi ni wana wa hatima.
You are not ordained to live a low life.
Wewe hujakusudiwa kuishi maisha ya chini.
You are not born again to suffer.
Hukuokoka ili kuteseka.
You are not born again to be sick all the time.
Hukuokoka ili uumwe wakati wote.
You might feel sick, but you speak to your body and you'll be okay.
Unaweza ukajisikia kuumwa, lakini unaongea na mwili wako na utakuwa sawa sawa.
I was in Dar es Salaam.
Nilikuwa Dar es Salaam.
This man went to DRC and went to Nigeria.
Huyo mtumishi alienda DRC na Nigeria.
He was coughing during the whole conference. He was coughing.
Kongamano lote alikuwa anakohoa.
He was until I was saying to myself, won't this man infect me with cough?
Alikuwa anakohoa mpaka anasema huyu mtu asije akaniambukiza kukohoa.
I'm just confessing my sins. Then they used the microphone and cough inside and gave it to me. I said, oh, wait.
Akatumia kipaza sauti akaikolea akanipa, nikasema huyu.
But let me tell you something.
Lakini ngoja nikwambie,
God watch over his people.
Mungu anawaangalia watu wake.
The Bible says, if they obey and serve me,
Biblia inasema kama wakikubali na kutii,
they will spend their days in pleasure and their years in prosperity.
watapitisha siku zao katika mafanikio na miaka yao katika furaha.
Rise on your feet, everyone.
Simama kwa miguu yako.
Lift up your hands and begin to appreciate God for what you have learned tonight.
Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu.
Begin to appreciate him, appreciate him, appreciate him.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.